Mwenda zake Johnson Ochieng mwenye umri wa miaka 26 alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Alikumbana na mauti yake baada ya kukamilisha raundi 4 za mbio katika uwanja wa Busia.
Hapo katikati akaanza kupunguza spidi yake. Sasa kufika na ilikuwa ni kwamba tu akimbie, akaanguka chini kama amefika kwa mwisho.
Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Busia kwa matibabu ya dharura, lakini maisha yake hayangeweza kuokolewa. Mwili unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha St Francis.
Polisi hajui kitu yoyote mambo na health ya mtu. Unaona? Sasa ningesema daktari angekuwa hapo, nadhani angeokoa maisha huyu kijana. Ni ile daktari hawajakuwa kwa uwanja.
Kwingineko katika kaunti ndogo ya Malindi, Robert Masha alikuwa miongoni mwa vijana 44 waliochujwa kwanza baada ya kupoteza fahamu akishiriki mashindano ya mbio.
Decided tuite gari ya polisi ikiwa na some officers to assist that particular boy ili aende apate matibabu zaidi.
Na kwa mara ya kwanza, wakazi wa Ithanga Kakuzi katika kaunti ya Murang'a walishuhudia shughuli ya usajili wa makurutu. Mamia ya vijana walijitokeza kujaribu bahati yao. Wengi wao walikamilisha masomo yao ya sekondari mwaka jana, lakini baadhi hawakuwa na vyeti vya shule.
Nafasi ya wanawake tutapewa nafasi kidogo ambayo watashughulikiwa na watapata nafasi pale pale. So kwa leo ni vijana peke yake ndio tunaajiri kwa leo.
Shughuli hii imetekelezwa leo kote nchini. Idara ya polisi inalenga kusajili maafisa wapya 5,000. David Kagina, K24 TV.